Gani na kipi ambacho uliwafanya mkatoka mchezoni na kukosa ushindi katika mchezo wa leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama, na siku zote kwenye game kila timu inakuja kushindana kwa ajili ya kupata matokeo. Tulijiandaa tokea tunatoka camp kwamba mechi hii ni mechi muhimu kwetu na tupambane tuweze kushinda, lakini tumepata moja ya matokeo ambayo hatukuyatarajia, kwa sababu kwenye mpira kuna kushinda, kufungwa na draw, lakini tumepata moja ya matokeo. Kwetu sisi ni mbaya kwa sababu mechi ya mwisho tunacheza na timu ambayo ina pointi 4, so tunatakiwa tufight mara mbili ya mechi hii.
According to kocha kwamba mechi hizi mnafanya ili kuweza kupambana katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Wewe kama mchezaji, hii unaichukuliaje na morali ya wachezaji wenzio ikoje?
Na morali iko juu kwa sababu haya ni mashindano yangu ya pili CECAFA. Mashindano ya kwanza nilikuwa na Azam na tumeshinda. Tulichukua ubingwa Dar es Salaam. So kwa Yanga Africa ni kitu ambacho napenda tena tufanye vizuri kama nilivyokuwa katika timu ambayo nilichukua ubingwa nikiwa na ubingwa wa CECAFA. Kwa hiyo tuna wa motivate wachezaji wenzetu ili tuweze kufanya vizuri.
Haruna Niyonzima katika moja ya mahojiano alisema kwamba wewe ni mmoja ya striker mzuri kabisa. Unachofanya mazoezini na uwanjani vitu viwili tofauti. Kama mchezaji unakizungumziaje na kile ambacho wa mashabiki zako watarajie katika msimu unaokuja wa 2021 2022?
Unajua siku zote kuna mambo nje ya mpira ambao watu wengi hawajui, kwa sababu mazoezini watu wanasema labda mchezaji amshawishi mwalimu. Hicho ni kitu ambacho kipo nje yani ya fikra za watu. Kuna vitu vingi ambavyo changamoto tunazipitia sisi ndio tunazijua. So kwetu sisi au kwangu mimi binafsi nitaendelea kupambana mpaka pale mwisho ambapo nitafikia malengo yangu. So kwangu mimi nitaendelea kufight mpaka end of the time.
Shukrani sana.
Asante.